Jibu. Mume wangu, nakusalimia, mbona unijibu?
Kwani unajua shida ni nini?
Lakini mume wangu, shida ni nini kwani? Mimi sijui shida ni nini kwa sababu wewe ni vurugu haziishi, unaninunia ndani tunapishana kama vile hatuishi pamoja. Kwani shida nini?
Wewe mwanamke sikuelewi. Huu mwaka wangapi? Hamna hata kelele kelele huko ndani, hamna hata pita pita za hapa na pale. Ukoje lakini?
Mume wangu, najua ni kweli, lakini mimi mwenyewe sipendi hii hali. Lakini unajua nini? Yaani sio kwamba mimi kwamba napenda hii hali. Yaani lakini usinifanyie hivyo, usio unakasirika. Yaani tuishi tu kwa furaha kama mara ya kwanza.
Hebu subiri kwanza. Wewe mangapi nakugharamikia? Eh?
Sio suluhisho, sio suluhisho lakini sio suluhisho.
Unafanya, hebu niache usiniguse. Solution ni nini?
Unajua suluhisho ni tukae chini tutafakari, tutatatua tatizo, lakini
Mwaka wangapi huu? Hakuna lolote bwana, mimi napoteza hela zangu. Hizi nywele, hebu angalia hizi nywele, nazigharamia. Natamani hata nigharamie nepi, natamani hata nigharamie vinguo vya watoto, hata vi.
najua
Hebu angalia majirani zangu, wana watoto kule, lakini hapa kimya tu, hamna chochote.
yaani unajua nini mume wangu?
Hebu niachie, hebu kwenda zako bwana.
Sikiliza, naomba nisikilize. Kwa nini mimi lakini? Maisha haya mpaka lini? Ee Mungu nisaidie. Naamini tuna ipo siku nitakuja kupata mtoto. Kwa nini mimi lakini kila siku? Nimechoka jamani, nimechoka. Nimechoka, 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 nimechoka bana.
Malecho. Malecho.
Abe mume wangu. Niambie mume wangu.
Nipatie maji ya kunywa kwanza.
Okay.
Lecho yuko wapi?
Lecho yupo ndani.
Hebu nitie Lecho kwanza.
Kwema lakini mume wangu.
Eh, kwema.
Lecho. Njoo naitwa na baba yako.
Yes, Daddy.
Ah, Lecho.
Wow.
Wow. How thing goes?
Ah, awesome good. Baba jamani, mbona iko kofia chafu?
Oh, Lecho mwanangu, umeamua ukae sehemu ambayo niko nakaa mimi.
Ah, bwana mama na wewe.
Ah, unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri baba. Si unajua next week hapa tunakaribia kwenye kufungua chuo. Niko kwenye maandalizi ya mwanzo. Alafu unakumbuka nilikwambia hela hostel kama 600,000 hivi. Then this semester kuna research. Inagharimu kama 500,000 hivi. Then ada sijamalizia. Bado kama milioni 2 hivi. Alafu kuna mahitaji mengine nahitaji kama milioni 2 baba.
Ah, sawa, usijali. Hiyo haina shida kabisa hiyo. Kabla hujaondoka najua tutaitimiliza hiyo. Eh.
Alafu kuna vitu nilikuwa sijakamilisha, PC yangu imeharibika, nataka PC nyingine.
Okay. Najua kila kitu kitakaa sawa mwanangu. Kwa hiyo usiwaze.
Sasa baba, sasa tunaendaje hela nauli? Na hela kula njiani eti.
Ah, sawa, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
I love you, Dad.
Ah, I love you too.
Bye. See you next time.
Have a nice preparation. Ah, see you. Malecho.
Abe mume wangu.
Sasa Mama Lecho, Lecho wiki ijayo anarudi chuo na anahitaji 4,552,500 huko, hela nyingi kweli. Sasa unajua inabidi tumwandae.
Hapo kweli nilikuwa sijakwambia ile duka letu la kule hivi la nguo TRA wamelifungia. Inahitajika kama 1,254,000 hivi.
Sawa sawa.
Okay, ngoja mimi nikaandae chakula.
Ah, sawa, haina shida.
Haya.
Wewe sawa sawa.
Haya, poa.
Maandalizi mema.
Haya.
Nitawezaje haya yote? Acha niende kwa mganga.
Kijana, ulipotoka nimekuona. Vua viatu hivyo. Njoo kinyume nyume. Umefika. Hapa ndo kwa Lukamba la Kambauka. Kaa chini kijana. Kaa chini kijana. Nigeukie mimi kijana. Kori na leo mukorikori. Mukorikori na leo mukorikori. Na mirungu leo na mirungu. Na mirungu leo na mirungu. Mukorikori na leo mukorikori. Mukorikori na leo mukorikori. Ona mirungu leo na mirungu na mirungu. Na mirungu leo. Karibu, karibu, karibu. Karibu kijana, karibu. Mizimu imekusikia. Kwanza toa hiyo kofia kijana. Toa hiyo kofia kijana. Toa hiyo kofia kijana. Hapa ndo kwa Lukamba umefika. Kijana, unataka mali?
Nataka mali.
Kijana, unataka mali?
Nataka mali.
Kijana, unataka mali?
Nataka mali.
Kijana, unataka mali?
Nataka mali nyingi sana.
Umehangaika kijana, unataka mali.
Nishangaika sana.
Hapa ndio umefika. Hapa ndio umefika. Kijana, una sharti moja. Kijana, una sharti moja. Upo tayari?
Nipo tayari.
Kijana, upo tayari? Kama upo tayari kijana, nitakusaidia. Nitakusaidia kijana. Nitakupatia dawa. Nitakapokupatia dawa hii utakwenda kuitumia, lakini kwa sharti moja. Upo tayari?
Nipo tayari Lukamba.
Upo tayari kijana?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari kijana?
Nipo tayari.
Nitakusaidia. Nitakusaidia kwa sharti moja. Utatakiwa kijana umtoe binti yako.
Binti yangu? Ah, hapana mganga. Kama ni hivyo mimi niache. Niache ise. Binti yangu mpendwa ndo ambaye amebaki. Bora niache mganga. Bora niache.
Tulia. Utakapokataa kijana sharti hili, nyao zako tumeshachukua, tumeziweka hapa, mizimu imeshakutambua, pote utakapoenda tutakufuatilia. Kijana, kijana, ukubali sharti hili, la sivyo maisha yako hatarini. Uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari kijana?
Nipo tayari.
Kwa mara nyingine, uko tayari kijana?
Nipo tayari.
Ninakupatia dawa. Binti yako atafariki taratibu kwa muda wa siku 3. Dawa hii tutamwekea pale anapokwenda kulala chini ya mto. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Weka mikono yako miwili. Utatakiwa kijana umtoe binti yako. Utakapokataa sharti hili, umeshakuja, mizimu imeshakuona, tumechukua nyayo zako kijana.
Hey, Shalom Tanzania. Tangazo kubwa, tangazo kubwa sana. Leo kuna jambo kubwa nataka kukuletea. Unasumbuliwa na kupata mtoto, ndoa yako haina amani, mume wako anakukumuta. Sikiliza, liko suluhisho. Mchungaji Maria wa kanisa la Moto wa Yesu Umewaka anasema hivi, tukutane Jumapili. Je, uchumi wako umekuwa ukiyumbayumba, hauna ada, biashara zako zimefungwa? Yuko Yesu ambaye atakuokoa. Karibu kila Jumapili katika ibada zetu kuanzia saa 3. Karibu sana, mualike na mwenzako.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Neno la Bwana linasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Haijalishi mzigo wako ni mkubwa kiasi gani, haijalishi mzigo wako umekusumbua kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi mzigo wako umevuruga ndoa yako kwa kiwango gani, lakini Yesu anakuambia kwamba njooni kwake leo msumbukaye na wenye kulemewa na mizigo, naye atakupumzisha kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh my Lord, my God, my God, my Lord. Yes. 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 Ribasata la bala de roko. Like a power, like makona, la malala stop, ribasana. Roho Bwana ananiambia kwamba mahali hapa kuna mwanamke mmoja ambaye ndoa yake inamsumbua, amekosa amani ndani ya ndoa yake, mume wake anampelekesha na anamtukana, ndoa yake inaelekea kuvunjika kwa sababu ya kukosa mtoto. Roho Mtakatifu, naomba unionyeshe wakati huu kufunguliwa kwake kumefika. Roho Mtakatifu nionyeshe. My God. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord.
Hatukutaka olewe, kwa nini aolewe? Ndio maana tulishikilia kizazi chake. Hatutaki awe na mtoto. Hatutaki.
Naenda kumwachia sasa.
Hatutoki.
Naenda kumwachia sasa.
Hatutoki. Hatutoki.
Leo ninamwachia. Moto! Moto! You are free in the mighty name of Jesus. Pia yuko mmoja, Roho Mtakatifu ananionyesha mahali hapa. Ni baba amediriki kwenda kwa waganga wa kienyeji. Amediriki kwenda kwa waganga wa kienyeji ili apate mali kwa ajili ya kuendesha familia ya kwake, ili apate utajiri. Yes my Lord, yes my Lord. Oh my Lord, oh yes. Yes my Lord, yes my Lord. Uko huru kwa jina la Yesu Kristo. Je, mzee una lolote la kushuhudia?
Ndio mchungaji.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda kwa siku ya leo. Familia yangu, wana familia yangu wapo, tulikuwa tumekuja kanisani kwa siku ya leo, lakini nilienda kwa waganga wengi sana. Watoto wangu wote wanne ambao nilikuwa nimezaa wote niliwatoa kafara. Mtoto wangu mmoja ndo ambaye alikuwa amebaki. Nikarudi kwa mganga mwingine ili niweze kupata mali zaidi. Kwa hiyo mganga akanipa masharti magumu, masharti ambayo nilishindwa kabisa, maana mtoto wangu wa mwisho alikuwa anabidi atolewe kafara na mwenyewe. Lakini nikasema ni bora hata nije kanisani, kwa sababu nilianza kutaabika masharti ambayo alinipa sikuyatimiza, ili niweze kuona hata ni nani ambaye atanisaidia. Lakini kwa siku ya leo nimepata wokovu.
Oh, haleluya, mpigie Yesu makofi.
Basi mwanangu, nyamaza. Basi mwanangu, nyamaza. Nyamaza basi mwanangu.
Mke wangu, Lecho mwanangu, sijui nianzie wapi, lakini yote ni sababu tu nilitaka tuishi vizuri. Yote nilitaka tuwe na mali nyingi sana. Nilitaka tuwe na mali nyingi ili pasiwepo na mtu yoyote wa kuteseka. Lakini ndio hivyo, familia kaisha. Lakini leo nimerudi kuomba msamaha. Mimi najua nimekosea, Na nilikosea, lakini yote kwa sababu nilitaka kujikwamua katika haya maisha ambayo tulikuwa tunaishi, maisha magumu.
Dad, no! This is not fair. You wanted to kill me, no!
Lecho mwanangu. Lecho, Lecho, Lecho.
No, Dad.
Lecho.
Ina maana kweli ulikuwa unataka kuniua mimi, Dad, unipendi.
Mama Lecho. Hiyo yote ni kwa sababu ya familia.
Baba, ulikuwa unipendi, hapana.
Hiyo yote ni kwa sababu yenu. Mama Lecho, Mama Lecho.
Usingefanya hivyo kama ulikuwa unanipenda. Hapana.
Lecho, Lecho, Mama Lecho, Mama Lecho. Naomba mnisamehe. Hii yote ni kwa ajili ya familia. Nilifanya kwa ajili yenu. Naomba mnisamehe.
Oh, jamani, nakuwa mama. Jamani, asante Yesu. Oh, jamani, asante Yesu. Babe, honey, honey, sikiliza basi, sikiliza.
Hebu tulia. Tulia, una habari gani tena?
Mume wangu na habari njema, habari nzuri, yani ya furaha.
Hebu nitulie ongea.
Serious, kweli jamani, I'm serious kweli. Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize.
Aya, ongea, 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 ongea.
Unaenda kuwa baba kweli.
Hebu tulia. Baba wapi tena?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nini?
Just listen. Eh? Unaenda kuwa baba. Niko serious. Sidanganyi, kweli.
Alafu unajua mimi sipendagi matani yako.
Niko serious kweli. Nisikilize kweli, kweli. Unaenda kuwa baba kweli. Niamini basi.
Kweli?
Yeah. Hujafurahi?
Sitaki kuamini.
Kweli.
Asante Mungu. Wow. Nimefurahi sana.
Asante, nashukuru kuniamini.